Akili na kwa msije mkaanza kushangaa kwamba mbona anarudi rodi kuongea Kiingereza. So today is another day to Bwana asifiwe. Sasa naongea nashangaa IT umesimama tu hapo. Nimesikia international. Mbona piga hata moja hapo. Hapo sawa sasa. Bwana asifiwe. Maana kila mtu anachagua kazi anayoitaka. Yeye amechagua ya IT, endelea kupiga picha. Endelea. Hapo sawa. Kwa sababu ameamua wenzake wanagombea wenyekiti wa VIP, mbele ziwe soda, yeye anaamua kupiga picha. Yaani kazi ya IT ni kazi fulani hivi kwamba muda tamasha inaanza, yeye ni kupiga tu picha. Hadi muda wa kula anasema kiongozi anakuja, endelea kuwapiga picha ili watu wote wajione kwamba walikuwa wanakula. Endelea kuwapiga picha hadi wanaosha vyombo. Kwani msosi unaisha, yeye anaendelea kupiga picha. Sasa jamani, siku nikija kuwa mwenyekiti wa UDOMWISE, mbona mnacheka? Kwamba inawezekana au? Tena bila shaka wewe ndio utakayenipa kula. Sasa siku nikija kuwa mwenyekiti wa UDOMWISE, jamani, kuna kitu kimoja huwa kinanikera kwa viongozi kwamba wamekaa pale VIP pale, afu analetewa maji. Sasa kuna yupo. Sasa kuna kiongozi mmoja kwamba huwa akiwekewa maji anaacha vile vile. Sasa mimi naomba nikija kuwa mwenyekiti, mwe mnaniwekea soda, wengine mnawekea maji. Sote mnatuwekea maji. Mnawekea soda, mnawekea maji. Wakati mwenzako anakuja, mwenzako anakuja pale tunapiga 2 in 1. Kidogo hapo ndo nimegusa gusa kwa Kiingereza. 2 in 1. Sasa atapiga dakika 2 zitakazobaki. Najua sasa bado dakika kama 4 hivi. Maana hapa Mungu mwema. Japokuwa nimemsema mwenyekiti, sio mwenyekiti. Japokuwa nimemsema mwenyekiti, maana niona katibu aishaanza kuchukua karatasi kwamba sasa huyu mtoto anamsema mwenyekiti. Sasa anapotoka tu hapa akatafute nafasi TYCS kule. Inawezekana mseme mwenyekiti wa UDOMWISE. Sasa anapotoka tu hapa, sasa katibu kama hujampa barua, mnaongozana naye TYCS. Maana sisi hii sio adabu. Sasa naona kwa halijakaa vizuri. Mungu mwema. Na wote tunasoma maneno ya Mungu. Si ndio? Tunasoma maneno ya Mungu. Sasa leo neno la Mungu linaenda kutimia mbele yenu. Maana Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa na Mungu aniombe soda hapa. Mwenyekiti, naomba soda. Naomba soda. Neno la Mungu limetimia.
Ah. Oa, wewe maki sasa mbona peke yako bwana? Ubakisha hata kidogo kule mchungu malizia mimi. Ah, kwanza itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Unajua kuna vitu vingine bwana. Sawa. Hata neno itifaki imezingatiwa utalisema chuo tu. Usipolisema chuo ndugu yangu, labda ukabahatishe kuwa mbunge. Ndio maana mimi nimeanza nalo hapa ili hata nikitokea nimeshindwa kuwa mbunge, basi nimeshalisema. Sawa. Okay, hata nijitambulishe. Majina yangu mimi naitwa Elia Manuel Shani, nimeokoka na mpenda Yesu, nimeoa na mke mmoja na watoto watatu. Sasa unashangaa nini wewe kwani? Mke wangu mimi ningekuja naye hapa sema sasa ndio hivyo. Na watoto watatu, mmoja yuko darasa la kwanza, mwingine ana miaka 3, mwingine yuko kwenye YouTube. Yuko kwenye YouTube hapa. Of course ningekuja na mke wangu, sema sasa mke wangu mimi ni mweusi, mwenyewe mweusi. Na hizi taa hapa, simama hapo, mimi kasimama hapa, tunatengeneza korido katikati. Kwa hiyo sasa hapo hamna kuelewana, lakini ndio hivyo sasa. Ndio mke wangu na mimi nishampenda, sio? Na kila mtu ana sababu za kumpenda mke wake. Mimi nina sababu yangu ya kupenda mke wangu, sawa? Mke wangu mimi ana kozi kubwa. Kozi kubwa. Ila kama page ndugu yangu hata ni line na aje. Haisomi. Yaani ni 4 3 4 3. Kozi 31 40. Yaani nikugusa tu hiyo hii hapa TA. Mungu awabariki.
Tena kuja.